Timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki mashindano ya Olympic huko Rio de Janeiro nchini Brazil imeagwa na naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura. Taarifa ya mwandishi wetu Elia Gumbo inasomwa na Swau Mavura.
Katika uwanja wa Taifa, naibu waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini anakutana na wanamichezo hawa wanaokwenda kushiriki kwenye mashindano ya Olympic na akawakabidhi bendera ya taifa pamoja na ujumbe huu kwao.
Wanamichezo, tunaamini kuwa ushindi unaanzia moyoni mwa mchezaji kwa kujiamini na kudhamiria kufanikiwa. Ila ukikata tamaa na kusononeka, hakuna kitakachokuhamasisha zaidi ya nafsi yako binafsi. Niwatie moyo kuwa Mungu yupo pamoja nanyi na sala za Watanzania zitawasaidia katika kipindi chote cha michezo hii.
Pia naibu waziri hakusahau kukemea tatizo la kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Hivyo ni jukumu la wachezaji, madaktari, viongozi na serikali kuhakikisha kuwa hakuna mchezaji anayejihusisha na vitendo hivi vya aibu. Tuungane kupinga jambo hili kwa kujali afya na ushindani ulio wa haki katika michezo nchini. Aidha, nawataka viongozi wote wa michezo, walimu na madaktari wa wanamichezo kuungana kwa pamoja kupiga vita matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Nao baadhi ya washiriki wa mashindano hayo ya Olympic mwaka 2016 wakaelezea namna walivyojiandaa katika mashindano hayo.
Tanzania tumejiandaa vizuri. Tuko kambini toka mwezi wa pili, tumejiandaa vizuri kwa mashindano na tuko tayari kwa mashindano. Tumefanya majaribio nchi mbalimbali kama ulivyosikia, tulikuwa Brazil, tulikuwa China, tulikuwa Japan. Tumefanya majaribio ya kutosha. Kwa hiyo timu yetu iko tayari kwa mashindano.
Siwezi kuahidi chochote kwa sasa hivi, lakini nakuahidi kwamba nikienda nitafanya vizuri kuliko hata mashindano yangu iliyopita, na nitajitahidi kufanya vizuri kadri ya uwezo wangu.
Mashindano ya Olympic yataanza kutimua vumbi Agosti 5 na Tanzania itawakilishwa na wachezaji 7 ambao wanne ni wanariadha, wawili waogeleaji na mmoja anacheza mchezo wa judo. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.